Kutoka sura ya 4 na mstari ule wa 10 hadi mstari wa 17. Naomba mtu mmoja atusomee mstari wa 10 hadi wa 17 kwenye Kutoka. Mzee Patrick Masi tusomee hiyo Kutoka 4:10-17, alafu Mzee Malia atatusomea Timotheo wa pili sura ya 1 na mstari wa 9.
10:17. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi ni msemaji tokea zamani. Mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyee mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, Je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Amen.
Ya kwanza mstari wa 9 mpaka wangapi?
9. Wa 9 tu.
Wa 9. Neno la Mungu linasema, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele.
Amen. Kutoka, ukiangalia maudhui wa hiyo sura, tunakutana na wito wa Musa, na tunajifunza wito wa kipekee. Na sisi sote, kila mmoja ameitwa, na ameitwa katika wito wa kipekee. Amen. Kwa nini wito wa kipekee? Kwa nini wito wa kipekee? Katika mistari tuliyoisoma, Musa anapoitwa na Mungu, kuna namna tumeona anatoa hoja za kujitetea kwamba mimi siwezi na siwezi kusema vizuri tangu mwanzo. Ni vyema ungemuita mtu mwingine. Lakini hoja za Musa zikamkasirisha Mungu. Ndio maana anasema hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa. Akamwambia, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Sasa Mungu anamwambia, ninajua ndugu yako anaweza kuzungumza, anaweza kusema vizuri. Lakini pamoja na hao yote, anasema, anamwambia Musa, ndugu yako anakuja kukulaki, lakini atakapokuona atafurahi kwa sababu umeitwa na nani? Lakini utasema naye huyo ndugu yako na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayo yafanya. Sasa kwa nini Tunasema wito wa kipekee. Mkristo aliyeitwa na Mungu kwenye wito wa wokovu ameitwa kipekee. Amen.
Amen.
Ameitwa kipekee. Kwa nini? Kwa sababu Musa alipoitwa hakuwa na sifa yoyote. Hakuwa na sifa yoyote ya Mungu kumuita. Lakini pia mimi na wewe tulipoitwa na Mungu hatukuwa na sifa ya aina yoyote ya kuitwa na Mungu. Kwa sababu kuitwa na Mungu ni upendeleo usio wa kawaida. Yaani mtu kuingia kwenye wito wa wokovu si kitu rahisi kama vile watu wanavyoweza kufikiri. Neema na mkono wa Mungu umehusika katika kiwango kisichokuwa cha kawaida kwenye maisha ya mtu, mpaka ukatoka mahali ulipokuwa, kwenye njia ulizokuwa nazo, pengine kwenye mateso fulani, kwenye vifungo fulani, mpaka unatoka hapo. Sio kitu rahisi na sio kitu cha kawaida. Kwa hivyo kuna upekee wa namna yake kutoka kwa Mungu kwa ajili yako. Ajili yako. Jamani, amina. Na hatukuwa na sifa, hukuwa na sifa yoyote wewe ya kupendelewa na Mungu. Wala hatukuwa na kitu chochote kilichomshawishi Mungu atuchague sisi, atuite sisi kuja kwenye wokovu. Hapana. Lakini kwa sababu tu ya upendo wake, kwa sababu tu ya neema, Mungu ametuita. Tukae na Mungu, tusemezane na Mungu. Kitendo cha Mungu kuweka maneno yake kinywani mwako sio kitu cha kawaida. Ndio maana haweki kwa kila mtu, anaweka kwa watu aliowaita, aliowachagua. Amen. Wengine ndio maana mwandishi wa Zaburi anasema wengine wakitaja magari, wakitaja majumba, wakitaja hiki, wakitaja mali, sisi tunalitaja jina la nani? Maana mwenye mali atasema, Bwana, shida nilionayo kwa sababu ninazo mali zangu zinaweza zikanisaidia. Lakini sisi tunasema kwa sababu tuna jina la Yesu, Mungu anaweza kutusaidia. Na tukiangalia ya kwamba sisi ni mali ya Mungu, kila tulicho nacho ni mali ya Mungu, afya tulionayo ni mali ya Mungu, uhai tulionao ni mali ya Mungu, kila kitu kinachotuzunguka ni mali ya Mungu. Hatuna sifa ya namna yoyote kwa Mungu mpaka ametuita, mpaka amekuchagua wewe. Au kuna aliyokuwa na sifa miongoni mwetu kwamba sifa nilizo nazo mimi zimemshawishi Mungu kuniokoa. Hayupo na hata kuwepo mwenye sifa ya kuchaguliwa, ya kuitwa na Mungu mpaka Yesu atakaporudi. Sasa Musa aliitwa kwa namna yake, kwa namna ya pekee. Lakini na wewe umeitwa kwa namna yako ya kipekee. Sasa naomba ushike hili neno vizuri, wito wa kipekee. Jamani, amina.
Amen.
Musa alipojitetea kwa Mungu, ndipo Mungu akamwambia, yuko ndugu yako Haruni atakwenda pamoja na wewe, lakini utaweka maneno kwenye kinywa cha Haruni. Jamani, amina. Utaweka maneno kwenye kinywa cha nani? Cha Haruni, kwa sababu nimekuita wewe. Na ukishaweka maneno yako kwenye kinywa cha Haruni, mimi nitawafundisheni nini cha kusema. Kwa hivyo, kwa sababu tumeitwa na Mungu, Mungu ndio anayetufundisha katika njia zetu. Mungu ndio anayetufundisha kusema kwetu. Nini cha kusema ni Mungu. Jamani, amina.
Amen.
Namna ya kuenenda kwetu, namna ya kuishi kwetu, namna ya kusema kwetu, tunafundishwa na nani? Na Mungu atatufundisha endapo tutamtii. Kama tutatii wito aliotuitia, tutatii maagizo anayotuagiza, basi Mungu atatufundisha nini cha kusema, atatufundisha namna ya kuishi, atatufundisha namna ya kufanya. Leo ukiingia makanisani huku unakuta watu wasengenyaji, wazushi, watu fitina fitina huko ndani. Kwa nini? Kwa sababu watu kuna namna ambayo wamehama kutoka kwenye wito wao mtakatifu ambao Mungu aliwaandalia tangu milele kupitia Kristo Yesu. Lakini watu ambao wanatambua wito walioitiwa na Mungu wao wananyenyekea, wanamsikiliza Mungu anasema nini. Je, Mungu anataka niseme nini? Kwa hiyo ukikuta huko ule usengenyaji, usengenyaji, uzushi ule, kusemana semana, kufanya na nini hivyo, havitokani na Mungu, vinatokana na shetani. Na vikitokea hivyo ni watu wamempa shetani nafasi ya kutawala hisia zao, mioyo yao. Lakini kimsingi tumeitwa katika wito mtakatifu, wito wa kumsikiliza Mungu, wito wa kusemezana na Mungu. Namna yenyewe ya kusemezana na Mungu, Mungu amekuheshimu. Mungu amekuheshimu tangu mwanzo. Hakuna mtu anaenda mbele za Mungu hivi hivi tu kiholela, hapana. Ukipewa nafasi ya kwenda mbele za Bwana na kusema mbele za Mungu, Mungu amekuheshimu. Mungu amekuheshimu. Sasa kwa sababu Mungu ametuheshimu, lazima sisi tuwe na unyenyekevu wa kumtii Mungu. Tumsikilize Mungu anataka sisi tuishi vipi, tufanye nini, tuseme nini. Hatuishi tunavyotaka, hatusemi tunavyotaka, kwa sababu yeye ni mtawala. Anatutawala kuishi kwetu, kusema kwetu, kufanya kila kitu. Mungu anatawala. Asipotawala Mungu, atatawala shetani. Yaani tusipomtii Mungu na kumwachia nafasi yake ya kiutawala kwetu, basi shetani ndio atanini? Atatawala, atawafundisha watu namna ya kuishi, namna ya kuenenda, namna ya kusema. Sasa hawatasema matukufu ya Mungu. Hapana. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo wewe ni mtu wa pekee, umeitwa kipekee. Ndiyo maana wewe ndio uliosikia sauti ya Mungu ndani yako na ukaitika, ukasema, Bwana, ni kweli naja mbele zako, mimi nina dhambi, ninazitubia leo, ninajiungamanisha na wewe, na ukala kiapo cha kusema kuanzia sasa namkataa shetani na mambo yake yote, ni pamoja na usengenyaji na uzushi na fitina na dhambi za kila aina. Nitaambatana na wewe Yesu siku zote za maisha yako, nitakutumikia siku zote za maisha yako. Ndio maana ulisema kwa nafsi yako, kwa sababu alikuchagua, alikuita yeye Mungu kwa namna ya pekee. Hukuwa na sifa yoyote ya wewe kuitwa, hukuwa na sifa yoyote ya kupewa nafasi ya kusema na Mungu. Hakuna ambaye alikuwa na sifa, lakini kwa sababu tu ya neema. Lakini katika muktadha huo wa sura ya 4 kuna mazingira tunayoyaona hapo. Musa akatilia mashaka ule wito aliyoitiwa na Mungu. Sasa unajua kwa nini alitilia mashaka? Alijitilia mashaka kwa sababu moja, Alijifananisha na watu wengine. Alijifananisha na watu wengine. Alijilinganisha na watu wengine. Akatia shaka kwenye ule wito alioitiwa na Mungu. Mbona wengine wako hivi? Mbona wako vile? Mimi nitawezaje? Kwa nini asingeitwa fulani? Mimi nitawezaje hili jambo Mungu? Kwa hiyo akatia mashaka, akafika mahali akasema siwezi. Siwezi. Na pengine leo yuko mtu ameitwa na Mungu kwenye wokovu, lakini anatilia mashaka wito wa wokovu wake. Anatilia mashaka wokovu alionao, akijilinganisha yeye na watu wengi wengine. Unaweza ukajitilia mashaka wokovu ulionao ukiangalia maisha ya watu wengine wanaosema na wao wameokoka, namna wanavyoishi, na wewe ukaanza kutia shaka kwenye wokovu ulionao ya kwamba siwezi, kama watu wanaishi hivi na mimi sitaweza. Lakini lazima urudi ukumbuke kila mtu ameitwa kipekee. Ameitwa kipekee. Kila mtu ameitwa kipekee. Jamani, amina.
Amen.
Sasa lazima ujiangalie wewe mwenyewe na Mungu aliyekuita, ukubaliane na wito na usimame kwenye wokovu wako na umtumikie Mungu kama anavyotaka. Mungu akufundishe, sio ufundishwe na watu. Ha? Mungu anamwambia mimi nitawafundisheni cha kusema, kwa sababu nitaweka maneno yangu kinywani mwako. Jamani, amina.
Amen.
Unajua, usipoangalia hasa nyakati tulizo nazo, wito wako ulioitiwa na Mungu, usipotambua mahusiano yako na Mungu aliyekuita, utajikataa mwenyewe maisha ya wokovu. Utasema hapana. Kama na fulani anaishi hivi, mimi nitawezaje? Unaona hayo mambo? Kama na yule anaishi vile, mimi nitawezaje? Unaanza kujikataa mwenyewe. Unaanza kukataa wito wako kwa sababu ya kujilinganisha, kwa sababu ya kujifananisha na watu wengine. Wewe si mtu wa kujifananisha na mtu yoyote. Wewe ni mtu wa kujifananisha na Yesu pekee.
Amen.
Sasa umeitwa na Mungu, lazima wewe ujifananishe na yeye aliyekuita. Umeitwa na Mungu, ujifananishe na Yesu. Mwenendo, maisha, tabia, kusema, wewe ujifananishe, ujilinganishe na Yesu, sio ujilinganishe na mwanadamu awaye yote, kwa sababu mwanadamu awaye yote huwa wakati wote ni wa kushindwa tu. Anaweza kushindwa tu wakati wowote, lakini Yesu hashindwi wakati wowote.
Amen.
Yesu hashindwi wakati wowote. Kwa hiyo ujilinganishe na Yesu, maisha yako, matendo yako, mwenendo wako, kusema kwako, jilinganishe na Yesu, jifananishe na Yesu. Ona kama Yesu mahali fulani aliweza, na mimi nitaweza.
Amen.
Kama mahali fulani Yesu hakushindwa, na mimi sitashindwa.
Amen.
Kama mahali fulani Yesu hakukata tamaa, na mimi sitakata tamaa.
Amen.
Si kwa sababu mtu fulani na yeye aliokoka lakini alishindwa, na mimi sitaweza. Sio ile ya kusema kama wokovu sasa ni namna hii, kwa kweli sitaweza. Mtu aliyeitwa na Mungu hajilinganishi na mtu, hajifananishi na mtu, anajifananisha na Yesu, anajilinganisha na Yesu ili aweze kushinda na zaidi ya kushinda. Lakini ukijifananisha na kujilinganisha na mwanadamu utashindwa tu, kwa sababu mwanadamu ni wa kushinda. Sasa katika mazingira hayo, changamoto tunayoiona ni ya Musa kujilinganisha na watu wengine na kujenga hoja za kujitetea mbele za Bwana. Na alipojitetea mbele za Bwana, Bwana akakasirika. Mungu akachukizwa na hoja za Musa. Na Mungu akichukia, neema hatuioni, baraka hatuzioni, upendo hatutauona. Sasa sababu za upekee, sababu za nini? Za upekee.
Twende mara moja pale kwenye sura 19 mstari wa 20, mstari wa 10 hadi mstari wa 20. 19 Kutoka mstari wa 10 hadi mstari wa 20. Tuone sababu za huo upekee wetu katika wito wa wokovu.
Kutoka 19:20.
Mstari wa 10 hadi mstari wa 20.
Kutoka 19:10 mpaka 20.